Hayupo kama wewe. Je, ni nani wa kulinganishwa nawe? Je, ni nani wa kufananishwa nawe? Je, ni nani wa kulinganishwa nawe? Je, ni nani? Nafikiri niishie hapo tu, sije nika nani sana. Thank you very much.
Okay, live on live kutokea hapa Hyatt Regency Kilimanjaro, tukiwa kwenye uzinduzi wa event inaitwa Wakati wa Mungu ambayo itafanyika tarehe 8 mwezi wa 8 kwenye ukumbi wa Mlimani City, Dar es Salaam. Na hapa niko na mtumishi wa Mungu, yeye mwenyewe atajitambulisha kwa majina yake, alafu atuambie nini mategemeo yake na ametuandalia nini kwenye hii event. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina. Majina yako?
Mimi ni Zoravo.
It's your boy.
It's your boy Zoravo here.
Ehe.
I'm so glad kwanza kuongea na wewe, my sister.
Okay, thank you. I appreciate it.
It's such a grace for me. Ni neema.
Nashukuru sana.
Lakini pia imekuwa ni wakati mzuri sana. Mi ni mara yangu ya kwanza kufanya press conference.
Yeah, okay.
Kwa hiyo it's an experience kwangu, lakini pia wale wote ambao wananisikiliza, Wakati wa Mungu ni moja kati ya events ambazo ni
Exactly.
of course, na sitamani mtu wa miss kwa sababu watumishi wa Mungu wamejiandaa. Wako watumishi wa Mungu wengi, lakini pia mimi namwomba Mungu niwe na kitu ambacho kitakuwa ni maalum kwa ajili ya yule ambaye atafika pale. Na tuzidi kuomba, lakini pia watu wanunue tickets, nilipe app, lakini na kwenye vituo ambavyo vipo kwenye matangazo ya event ya Wakati wa Mungu. Binafsi ni neema, ni neema. Sijawahi kuchukulia kawaida kuwa recommended sehemu yoyote. Kwa hiyo it's by the grace. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa nafasi nzuri kama hii, kwanza kuwa moja ya waimbaji wa muziki wa Injili Tanzania, kuwa sehemu ya tukio kubwa na la kipekee. Nikisema la kipekee, nimehudhuria kwenye live concerts za gospel kadhaa na mimi pia nimeandaa kadhaa. So this one is exceptional kwa maana ya maandalizi na jinsi tu ambavyo naona, kwa sababu nipo kwenye mchakato. So it's a never miss gospel event. Kidogo niseme Bwana Yesu asifiwe, lakini nimezoea kuongea na wapendwa washirika, kwa hiyo ni kama najisahau niko kwenye media, ila ninayo furaha sana na mimi sio mwongeaji, mimi sio mwandishi wa habari, labda niwape kionjo kidogo tu, ni kionjo, sijui sije nikaanza kuombea watu. Napenda wimbo ambao nimetoa tu kama 3 months ago, unaitwa Wanakufananisha, na nasema wanakufananisha na Musa, wanakufananisha na Eliya, wanakufananisha na Musa, ae, hayupo kama wewe. Kuna watu rhythm inalia.